Naombeni niitieni mwanangu mimi niondoke. Mwamini! Mwamini! Hebu njoo na Akida twende.
Ndio namuita wewe yaya wako.
Mbona mtabii kuhusu Mashavu imekuwaje? Mbona mjaja naye sasa? Eh?
Leo bwana harusi mwenyewe mmeusho kishenzi. Wamepitiliza. Hizo nguo zenyewe za Mashavu wamesema kwamba zitu.
Do. Maskini mdogo wangu Chiko, mbona mpata hasara? Sasa ile miandazi yote atakula nani jamani?
Jamani, ndugu zangu, yule bwana alokuja kumuoa Mashavu ana mke. Mashavu kaolewa mke wa pili.
Unasemaje tukae?
Wewe tukae. Inawezekanaje?
Ndio subirini tuwape mkanda. Hivyo nyinyi mnavyofikiri yule bwana kuja usiku na kwenda kuwa huko msikitini kupenda?
Kwa hiyo ina maana mkewe alikuja hapa.
We bwana we kaja hapa kijana mke cha Kiarabu kimekuja hapa kimelialia pua juu, tukamwambia we kalilie huko. Anaendelea kuleta ubishi, nikamwambia we kaita ile fimbo yangu hapa, tumefanya kachengesha hapa.
Na tujua na tusikie.
Yaani huyu mtoto kaingia kwenye moto huyu.
Yaani kwa kweli jamani, mtoto tunampoteza. Mashavu ajiandae kutupiana majini na yule mwanamke. Picha linaanza kakapo, yule mwanamke analia, ndugu yangu anasema anaenda kwao Pemba. Damu kubwa, kuna nini hapa?
Wewe nani tena ndo basi.
Mwanangu! Mwanangu, nakukuta.
Namchanganya mwenzenu.
Tunamchanganya, tunasema ukweli. Yeye mwenyewe mgonjwa hapa alipo. Hivi anaweza kumhudumia mtoto wake? Wakati yeye mwenyewe tu anatugia shida, sasa tutamsaidia nini huyu? Mwanae kaenda kuitafuta sereka huko la ukewenza, yeye kuweza.
Cut. Haya, mpeni wanaofuata.
Kweli bwana.